Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu, na kukaribisha katika kipindi hiki chenye mada ngumu. Hii ni mada ngumu tena sana, lakini kwa neema ya Mungu mtanielewa. Waibrania 13:4 inasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Biblia inahimiza ndoa kuheshimiwa na watu wote, sio mtu mmoja, watu wote. Mada yangu inasema siku hizi hakuna ndoa, ila kuna mtawala na mtawaliwa. Hii ina maana gani? Kuna mtu ambaye ana amri ya kila kitu katika ndoa na kuna mtu ambaye hana sauti hata kidogo. Kwa hiyo kuna mtawala na mtawaliwa, lakini ndoa inatakiwa kuheshimiwa na watu wote, yaani inatakiwa kuwa na usawa. Mwanamke asikilizwe na mwanaume asikilizwe, mwanamke atendewe vema na mwanaume atendewe vema. Lakini leo haipo. Leo hakuna sauti ya mwanamke. Kwa hiyo ninasema hakuna ndoa siku hizi, ila kuna mtawala ambaye amemchukua mtu wa kumtawala, amemweka ndani, anaita ndoa, jambo ambalo sio makusudi ya ndoa. Kwa hiyo leo hakuna ndoa, kuna mtawala na mtawaliwa, kuna mtumwa na bwana. Nina maana gani? Mwanamke ni mtawaliwa, mwanamume ni mtawala, jambo ambalo sio mpango wa Mungu. Mwanamke ni mtumwa, mwanaume ni bwana. Hii ina maana gani? Mwanaume anaweza akasema chochote anachotaka juu ya mkewe, lakini mkewe hawezi kusema chochote anachotaka juu ya mmewe. Hiyo ni dhambi kubwa ambayo inafanya ndoa ziwe feki. Yaani kwa lugha nyepesi, mwanamume akiamua anaweza kumwambia mke wake nitakurudisha nyumbani, nitakufukuza, hata kama walitafuta wote. Lakini mwanamke hawezi kumwambia mumewe nitakufukuza humu ndani uondoke. Hapana, kwa sababu mwanamke amegeuka mtumwa, mwanaume amegeuka bwana, jambo ambalo sio makusudi ya ndoa. Makusudi ya ndoa ni kwamba mlivyochuma pamoja vyote viwe vyenu na muheshimiane. Siku hizi kuna wakusikilizwa na kuna wakutokusikilizwa. Mwanaume anataka akisema neno lolote liwe na madhara lisiwe na madhara, mwanamke alisikilize. Lakini mwanaume hawezi kuamrishwa lolote na mkewe. Mwanamume anataka akisema we mwanamke hakuna kwenda kwenu miaka 2, mwanamke asiende kusalimia wazazi miaka 2. Lakini mwanamume awe mwanamke, mwanaume anaamka asubuhi na begi, anamwambia leo naenda kwa wazazi. Mwanamke hana uwezo wa kupinga, kwa sababu yeye ni mtumwa, yeye ni mtawaliwa, yeye hasikilizwi. Na waomba nyinyi mliookoka, badilisha ndoa iheshimiwe na watu wote. Siku hizi kuna wakuhojiwa kwenye ndoa na wakuto kuhojiwa. Mwanaume akiamua ana uwezo wa kumhoji mkewe jambo lolote analojisikia, liwe la kweli lisiwe la kweli. Ana uwezo wa kumwambia sitaki kukuona unasalimiana na mwanaume yeyote njiani, sitaki kuona unafanya nini. Ana uwezo wa kusachi simu yake, ana uwezo wa kupekua pekua kwenye nguo, kupekua kila aina, aone kama mkewe ana jambo la asili. Ana uwezo wa kuchukua simu ya mkewe akaenda nayo aone ni nani atakayempigia simu. Lakini mwanamke hana uwezo wa kuchukua simu ya mkewe, ya mumewe aipekue ama aende nayo mahali popote ili aone kama kuna wanawake wanampigia mwanaume simu. Hata kama akiishika, basi mwanamke simu ya mumewe ina password na mwanamke hajui password. Lakini mwanamke hawezi kuwa na password kwenye simu ambayo mwanaume haijui, kwa sababu kuna wakuhojiwa na wakutokuhojiwa. Maana halisi ya ndoa imeondoka. Tukubaliane wapendwa kwamba sasa hakuna ndoa, ila kuna mtumwa na bwana, kuna mtawala na mtawaliwa, kuna wakuhojiwa na wakutokuhojiwa. Katika ndoa za sasa kuna wakusachiwa na wakutoguswa kitu chake. Kwenye ndoa za sasa wanaume wamegeuka TRA, wanasachi maisha wake zao kwa vyovyote vile.
Mwanamke awe mwaminifu asiwe mwaminifu, atasachiwa, atahojiwa, atatuhumiwa. Kwa hiyo kwenye ndoa sasa kuna wakuhojiwa, kusachiwa na wakutokusachiwa. Maana halisi ya ndoa imepotea. Ndoa ni kuheshimiana, ndoa ni kuaminiana, ndoa ni kupendana, ndoa ni kuthaminiana. Lakini leo vitu vyote vizuri vinadaiwa upande wa mwanamke. Upande wa mwanaume hakuna kinachodaiwa, atakachofanya chochote ni sawa, unakubali tu. Mwanamke anatakiwa akikubali, akikataa kukubali anamwambia nitakurudisha kwenu. Mtu mwenyewe umezeeka, nani atakuoa? Nitakurudisha kwenu. Sasa kumegeuka, badala ya kwenye ndoa kuwa furaha, kumekuwa na watumwa, kumekuwa na mabwana. Kuna kusachiwa na kutokusachiwa. Mwanaume akiamua muda wote anamsachi mke wake, leta simu, fungua message, ingia kwenye nini, WhatsApp, umeongea na nani, baba baba baba. Lakini mwanamke hana mamlaka ya kuchukua hiyo simu ya mmewe aifanyie hivyo. Huo ni utumwa mamboleo, sio ndoa, ni utumwa. Ninakupongeza mwanaume kwamba umejipatia kamtumwa, lakini utahukumiwa na Mungu. Mwanamke huyo ni binadamu, ana thamani yake mbele za Bwana. Mungu alisema anakupa msaidizi, hakusema anakupa mtumwa ama mtwana katika nyumba yako, sio house girl. Umthamini, umuheshimu. Usisachi simu yake kana kwamba yani kila siku wewe ni kumsachi tu kila, yani kana kwamba yeye hana uaminifu hata kidogo. Yani mmewafanya wanawake kama ni maraya. Unapomwamrisha mwanamke, nisikusikie unaongea na mtu, nisikuone unasalimiana na mtu, unakuja unasachi simu zake, unamtegeshea simu zake, unafanya nini, unatumia kila mbinu. Maana yake unadhibitisha kwamba ulioa maraya. Yani wewe unadhibitisha kwamba ulioa maraya. Yaani chaguo lako halikuwa la Mungu, maana Mungu hawezi kukupa maraya. Mungu anakupa mke. Sasa wewe unatuthibitishia kwamba hukuoa mke ila ulioa maraya. Mungu aturehemu sana. Sasa hivi kwenye ndoa kuna wakupigwa na wakupigika. Mwanamke akikosea anapigwa, mwanaume akikosea anakasirika, anafoka, anaweka amri, mwanamke anatetemeka. Lakini mwanamume akikosea anataka mke amuombe msamaha, atalazimisha tu, atajenga mazingira fulani mpaka aombe msamaha. Lakini mwanamke akikosea lazima aadhibiwe, kwa sababu mwanamke sasa si kitu. Yani hakuna kuoana, kuna kuoa tu, hakuna kushauriana, kuna amri na maagizo ya mume ndivyo vinafanya kazi peke yake. Nyumba ya jinsi hiyo haitakuja iwe na amani, haitakuja iwe na furaha. Mwanamke atakuwa mtu wa kutetemeka, kuogopa, kila akikuona anatetemeka, lakini hana amani. Siku hizi kuna kuwa kutoa amri na wa kutekeleza amri. Neno kushauriana mume na mke halipo. Mwanamume akitaka kujenga, utaona mafundi wanaingia, hamwambii mke wake tujenge, utaona mafundi. Mwanamke akitaka dede bebe, hata kitandani akitaka tu vua nguo, geuka, papa baba baba baba, hakuna kushauriana tena. Maana yake mwanamke ni mtumwa tu siku zote. We mwanaume, we mwanaume nisikilize, mimi ni mchungaji miaka 35, acha huo. Acha hiyo, mheshimu mkeo, mthamini, muache akushauri, mpe nafasi akushauri, onyesha kwamba unamwamini. Sisemi usishike simu ya mkeo, shika, lakini sio kumpekua pekua kila wakati, kumfokea fokea, kumudhalilisha, kumfanya kama yeye ni muhuni tu, yani kwamba yeye maisha yake yote ni uhuni tu, yani yeye ni maraya tu, yani yeye hana jema tu, yeye hamchi Mungu, yeye ni maraya tu, muda wote unamuhisi, unamfokea. Lakini wewe unafanya dhambi nyingi sana na za aibu, lakini moyo wako haukuhukumu. Naomba muwathamini hao wanawake, ni karama ya Mungu katika maisha yenu. Mke wako ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, itunze, ninakusihi. Muache awe na furaha, muache ajisikie kuolewa, muache ili ukija akufurahie. Siku hizi kuna wakuwa waaminifu na wakukosa wa uaminifu. Siku hizi mwanamke lazima awe mwaminifu, maana asipokuwa mwaminifu ndoa yake itavunjika. Mwanamke lazima awe mwaminifu, maana asipokuwa mwaminifu atafukuzwa.
Hata akionekana dalili tu kwamba sio mwaminifu, maisha kwake ni shubiri. Lakini mwanaume wanafanya uzinzi, mwanamke anaona hana cha kusema. Wanafanya ukahaba, mwanaume anaona, mwanamke anaona kwamba mume wangu ni maraya, anaona message, anaona nini, lakini hawezi kuongea. Akiongea unampiga, akiongea unamfukuza, unamrudisha kwenu. Hiyo sio ndoa. Biblia inasema Waebrania 13:4, ndoa iheshimiwe na watu wote. Mwanaume unayo haki kuiheshimu ndoa yako, kumsikiliza mkeo, kumfanya ajisikie ni mama mwenye nyumba, si mtumwa. Acha kumsachisachi, acha kumpigia kelele, acha kumtuhumu kila siku. Wanawake wengi wameingia kwenye tabia mbaya kwa sababu ya kutuhumiwa na waume zao, kwa sababu ya kutokuaminiwa na waume zao. Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Naitwa Mchungaji Joseph Petro, napatikana Maduka 9 Chamwenda, uwanja wa Mbuzi, kanisa la Pentecost Church of God in Tanzania. Mungu akubariki. Bye bye. Amen.